Kwangu mimi naona hata uchaguzi kwa hauna maana.
Uchaguzi hauna maana.
Kwa sababu hauna maana, kwa sababu kama yuko peke yake ni kumpa ruksa tu, jamaa, endelea tena miaka 4 basi, huna haja kwenda kupiga, unakwenda kupiga kura wakati mtu hana mpinzani. Haileti maana
Kwa unapendekeza kamati ya uchaguzi isipoteze rasilimali za wanayanga, wampitishe tu waende moja kwa moja.
sana. Wampitishe tu aende moja kwa moja, hakuna haja ya kuhangaika hangaika, sijui upate gharama tena ya kuchapa makaratasi, sijui vyakula nini ya nini.
Lakini kwa kazi nzuri ambayo ameifanya Engineer Hersi Said, nadhani anastahili kupita hapo bila kupingwa.
Nasemaje?
Ndio.
Hana mtu ambaye wa kugombea naye, kwa sababu ile katiba imewafunga wanachama. Wanachama wa Yanga ni wale watano watano. Sasa kama wanachama wa Yanga wale watano watano, hebu waangalie watano watano, kuna nani atakayejitokeza kugombea kwa mbele ya injinia?
Kwa hiyo mzee Magoma, wewe huwezi kugombea kabisa kutokana na katiba jinsi ilivyo.
Mimi siwezi kugombea, siwezi kugombea.
Katiba imekufunga.
Yaani hapo katiba imenifunga
Ndio.
na imewafunga wote wana Yanga wote imewafunga, sio kwamba imenifunga mimi peke yangu. Hawa wana Yanga wote walikuwa wanapitisha kitu ambacho hawakielewi kama kesho kitakuwa sumu kwao.
Hebu tuambie katiba inasemaje haswa hiyo sehemu ambayo imewafunga, watoe tongo tongo kidogo.
Katiba ile kupitisha kwanza wanachama wa Yanga wawe watano watano,
Ndio.
ambao hawa ndio watakaopiga kura. Hawa watano ndio mmoja wapo wa viongozi atatokea hapo. Kwa hiyo sasa ukitazama hata nguvu ya wanachama, hakuna nguvu hapo, hakuna mtu ambaye atakayeweza kumpinga injinia. Unaona bwana eh?
Ndio.
Sasa ni kitu ambacho kwa kweli baada ya katiba kupitishwa ndio watu wanajua, lakini mimi niliwaeleza toka zamani kwamba hawa wanachama mnaona watano ndio wanachama wa Yanga. Ninyi mnaambiwa si tawi linatakiwa liwe na wanachama 100. Hawa wanachama 195 sio wanachama, ni wapenzi. Kwa hiyo sikuna sababu hata wao wenyewe kuzuia kwamba matawi yanatakiwa yafanye uchaguzi, yafanye uchaguzi wao. Ile ni bullshit. Unafanyaje uchaguzi huo sasa? Wakati wanaofanya uchaguzi ni wapenzi wale, sio wanachama.
Kwani kuna watu wa matawi ambao hawawezi kuchallenge kwenye kupiga kura na vitu vingine?
Kwa kweli Hakuna. Unapo challenge una challenge kwamba kuna wagombea wawili labda wamesimama, ndio unaweza kusema unaweza ukachallenge. Yuko peke yake, una challenge nini? Kashapita yule. Elewa?
Ndio.
Ana uwezo wa kugombea hata miaka 20. Akakaa hapa na Yanga.
Kwani katiba inaruhusu kugombea vipindi vingine ambavyo si vipindi viwili tu?
Hapana, inaruhusu.
Kwa inawezekana engineer kawa rais hata wa milele wa Yanga, inawezekana?
Katiba inaruhusu. Ndivyo ilivyo kwa katiba ile ilivyo. Ni hata kwa rais wa milele.
Ama Goma.
Na kueleza. Unatakiwa uliangalia kwa undani sana hilo. Ndio utalijua, lakini vipi utakuwa huwezi kulijua.
Kwa hiyo wana Yanga walipitisha kabisa kwamba rais yani mpaka atoke mwenyewe.
Mpaka achoke mwenyewe injinia. Ni kweli. Ni kweli mpaka achoke mwenyewe. Lakini madamu yupo na bado na akiwa bado anatamani kuendelea, hakuna kipengele kinachomfunga wewe baada ya miaka 10.
Kuna kifungu
Hakuna. Ni kwamba yeye tu katiba ya Yanga.
katiba ya Yanga hiyo.
Katiba ya Yanga.
Unakumbuka labda ibara ya ngapi inazungumza kuhusiana na hicho, au unakumbuka kitu gani kwenye katiba ili watu waende wakafukunyue hapo?
Kumbu zangu sija challenge sana ile katiba, kwa sababu toka siku ambayo tuliopewa kwa kweli mimi nikaitizama nikakuta hii sio katiba. Na nadhani kwamba katika mkutano ule wa Yemen mimi nilikuwa nimenyosha kidole nilitaka kuhoji, lakini unajua tena bai ikashika maulidi wa kitenge, na maulidi wa kitenge anakuwa samaki pale kwa gharibu.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa imeshindikana, hawakutaka kunipa kwa sababu walijua kabisa mimi nitazungumzia hilo na nitawaweka wazi wanachama. Unaona?
Kushindwa kwangu pale kupokelewa ni kwamba mimi kama kuzungumza nilizungumzia kwenye mikutano ya wanachama wa Yanga, sio nje ya mkutano. Kwa hiyo unapokataa kupokea kidole changu unaniruhusu mimi niongee nje ya mikutano ya Yanga, na ndio hivi najaribu kuwafunua macho zaidi na watu. Nadhani kwamba watu washaamka vile vile, kwa sababu hata hao 95 sidhani kama kuna malipo benki wanalipa ya wanachama, na kama wanalipa wanachama ni wachache sana, lakini wengi washaelewa kwamba sisi wapenzi, sisi sio wanachama. Kwa sababu haki ya mwanachama ni kupiga kura, kupigiwa, kugombea, ndio haki ya mwanachama. Sasa kama wewe uruhusiwi kuingia katika kipengele chochote cha katiba hiyo ya 95, utakuwa na haki gani? Una haki mwanachama. Wamewanyima haki wanachama kwa kweli.
Kwa unazungumzia kwamba itakiwa mwanachama ampigie rais maanake kutoka kwenye matawi yao huko huko, alafu hizo kura zihesabiwe na matokeo yatokee, au unasemaje?
Hii katiba mbovu.
Yani wewe ulitaka wafanyeje wanachama ili washiriki kwenye hilo jukumu la uchaguzi?
Yaani hii formula yetu sisi ilikuwa inatakiwa irudi kama vile zamani. Tunawaona Simba wale, Simba na sisi wanachama wetu tunafanana tu. Nao Simba wana wanachama wengi. Huwezi kusema Simba watakosa hata wanachama 5,000 10,000. Na kuna ukumbi wa kukaa wanachama 10,000. Lakini wanashiriki kwenye uchaguzi. Hao 10,000 wanashiriki kwenye uchaguzi kwa sababu mikutano wanachama wa Yanga usifikirie kwamba Magoma kila siku atakwenda katika mkutano. Hapana. Unaweza kukuta Magoma labda anaumwa au Magoma na utakuta ile nafasi anachukua mtu mwingine. Wanakwenda hivyo. Usiwazuie wanachama kupiga kura, usiwazuie wanachama kushiriki katika mikutano. Ina maana utakapofanya hivyo basi wewe unaiendesha club kidikteta. Yaani wanachama hawana haki. Na ndio katiba ile jinsi ilivyotengenezwa, na imetengenezwa vile kwa maana, kwa sababu kama wanataka lao kulipitisha, basi hawa wachache watapitisha. Unaona bwana, tukiwa wengi kila mtu ana akili yake, hata uliza maswali na wala hawatakii kuulizwa. Yaani maswali hawatakii kuulizwa kwa kifupi hilo.
Sasa
Yaani pale atakuwa kama
Yanga sio amefanya mpango mfumo kama ule wa bungeni, kwa unatuma wawakilishi wa wananchi, mtu mmoja ambaye anawakilisha wananchi labda 500,000, milioni 1 anaenda kuwawakilisha mtu mmoja bungeni, na sasa Yanga ameweka watano wawakilisha wanachama wao 100. Uone kama hiyo kwa wawakilishi uwepo.
Wewe unataka kuniambia sasa hivi unaweza unapelekwa tuna Yanga na inaendeshwa kisasa au wewe unaona?
Nadhani kidogo kuna ubora kuliko kipindi cha nyuma, au wewe unaonaje?
Hakuna ubora kwa sababu kama kweli sisi tunaiendesha kisasa na pale kuna wasomi wangaika Google Meeting. Sawa? Watu wanahoji uongozi wakitokea katika matawi yao. Wana uwezo. Watu wanachagua kupiga kura kupitia majumbani kwao. Unaofanya kama uchaguzi mkuu wa United National, United States. Kwa sababu mtu anapiga kura akiwa kwenye mtandao, mtu anapiga kura akiwa nyumbani kwake, hapangi mstari.
Kwa matawi ambao yapo Kikonko huko, Kigoma ndani huko
Ule ndio usasa, lakini huu Inatakiwa mfumo uweke hivyo. Unaona bwana, Google Meeting. Mtu ana uwezo kuuliza swali katika TV yake, anaangalia mkutano, anakuuliza swali, wewe kiongozi uko huko unajibu. Hii ndio kisasa. Huu unakwenda sio kisasa, huu ni udikteta, kwa sababu mtu anataka kuibinafsisha ile klabu kuwa mali yake. Ataichukua vipi? Bora tu waondoe hawa wenyewe, ibaki na watano watano. Hawa watano watano wakoje? Unamtizama kama Msumi alivyokuwa, unamtizama kama Motisha alivyokuwa, unamtizama kama Shabani Uda walivyo, wanakwenda kuchukua fomu wale. Wote wanalaoi wale. Ukiwapa wale shilingi 50,000 50,000 basi unapitisha lako na ulitaka.
ala,
Unaona? Hii ndio mifumo iliyotengeneza.
unahisi au una uhakika
Uhakika nao. Uhakika nao.
kwamba kina Msumi wanaokota okota?
Uhakika nao. Wanaokota wale wazee wa maokoto bwana. Kwa nini anasojua Yanga bwana kama wewe 10%? Hao ndio 10%. Umeona? Kwa hiyo hili hatulishangai sana. Sisi tunaifahamu na tunasema kwamba tuko front.
Kujaribu kuforce kwamba lazima ifanyike marekebisho kwenye katiba yao, sio kwa mifumo hiyo.
Lakini mzee Magoma, wewe ni muungwana, najua wewe ni muungwana na unapenda sometime kusema ukweli. Hebu tuambie uongozi wa Engineer Said.
Ndio.
Engineer Said kafanya vizuri kwenye uongozi wake bila shaka, ila kuna changamoto ndogo ndogo. Wewe unasemaje?
Ndivyo ilivyo, mazuri kayafanya
Ni maeneo gani?
na kwenye mazuri hapa kwa changamoto yake ni kwamba ni lazima wanachama warudishe kumini, kwa sababu hii leo halionekani Yanga anafanya vizuri, kesho Yanga atakapokuja kufanya vibaya itakuja kuonekana haya yote, na kutakuwa na pilika pale, kutakuwa na vita vikali. Mimi nakueleza, na hatuwezi kwenda hivi hivi kila siku tutakuwa tunachukua tu ubingwa. Hapana, Simba naye yupo, na Simba yuko njiani anakuja. Simba mwaka jana sio Simba mwaka huu. Simba mwaka huu imetoka draw mara mbili. Simba mwaka jana tumegawana mchezo na mchezo tunafunga. Kwa hiyo kadri hali inavyokwenda na ndivyo Simba inavyokuja kujiimarisha zaidi. Unaona? Sasa hatusemi maneno mengi, ikitokea bahati mbaya ya kufungwa mengi utayaona pale, atatoka yalojificha ndio utasikia kwa watu.
Sawa. Na umeona wamerejesha fomu Engineer Said, lakini aliyemrejeshea ni mzee Mohamed Msumi.
Kwa nini?
Utaratibu wa kurejeshewa fomu na mtu mwingine kwako umeridhishwa, uko sawa sawa?
Najua kila mtu anakuwa na machawa wake, wale si machawa. Kila mtu anakuwa na machawa wake. Lile ni baraza la wazee la machawa. Machawa wa injinia. Kwa hiyo kufanya vile, kuchukua fomu, kwenda kumrudishia nini nini, ule ni utumwa. Wewe unamwona Msumi yuko sawa sawa? Msumi mtumwa. Kweli kufanya kitu mwenyewe hayupo. Sasa kwa kama anataka yeye mwenyewe sasa kwenda kuchukua na kurudisha. Lakini anafanya vile ni ule ni utumwa.
Na sio
Huwezi kuelewa kama Msumi, huwezi kujua kama Msumi mzaliwa wa Rufiji.
na si,
Huwezi kujua au Msumi.
naamini yale ndio mapenzi yenyewe ya mtu ambaye unaamini yuko mbele atakuvusha, na Msumi kafanya jambo jema kwa sababu unataka kumpa moyo yule aliyefanya mambo alafu kufanya mambo mazuri, kwa maana Engineer Said.
Nasemaje? Kuna uzuri ambao unaofanana na kuna uzuri ambao hakujirudia. Nasema kwamba injinia ni mzuri na yuko sawa sawa, lakini yale anayoyafanya yeye ni mambo ambayo yanajirudia Yanga, sio kwamba ni mageni, yanajirudia. Yanga akachukua ubingwa mara tano nyuma, yeye vile kachukua mara tano, ni yale yale.
Ndio
Sio wewe?
matano mfululizo.
Yanga anacheza kombe la Yanga, Yanga inakwenda katika kombe la Afrika bila kuchukua kombe, na huko nyuma hivyo hivyo viongozi waliopita walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye asiyejua labda kweli, ila kwa mtu ambaye anayejua huwezi kufaidika na haya yafanyayo. Sawa? Ana mazuri, lakini kuwanyang'anya watu chao hakuna uzuri, sababu kile kitu cha watu wewe umekikuta. Sawa? Ukitafuta mbinu ya kuwapora wenyewe ambao wenye mali zao ni masikini, wewe unatafuta mbinu ya kuwapora kwa kutumia watu, haipendezi kwa kweli.
Yote katika yote, Magoma, una jambo lote la kumalizia kuhusiana na kuelekea kwenye uchaguzi wa Young Africans, sababu ndo wamechukua fomu sasa, bado hata kampeni.
Mimi kwa siwezi kutia neno sana kwa sababu sina pingamizi lolote ambalo nitakaolifanya, kwa sababu wako wenyewe na katiba yao wao wenyewe. Kwa hiyo hata kuzungumza maneno mengi na kwa siwezi, ila mimi nahamasisha tu kwamba twendeni kesho mpirani tukasherehekea ubingwa basi. Hicho ndio kitu changu ambacho ninachokiangalia mbele. Lakini kwa viongozi, mimi naona hata uchaguzi kwa hauna faida, ni kumwachia tu na bwana ongoza tena mitano mingine au minne mingine basi, kuliko sio kumchukulia fomu na kwenda kusio kampeni. Ndio kampeni unafanya nini?
Lakini
Unamfanyia nani kampeni na yeye yuko peke yake?
wapo watendaji, lakini watendaji hapo
Wa club. Sawa, si wale wale.
wewe binafsi
Watendaji ni wale wale.
Zaolo matelefoni naye kachukua fomu.
Sawa, unaingilika huko. Unajua mtu anatizama achukue fomu kwa kuingia wapi, kunaingilika. Anaweza akapata vile vile.
Haina tatizo, labda wenyewe wanataka kufanya marekebisho katika kamati ya utendaji, hiyo ipo, lakini kwa rais pale huwezi kumchukua mtu yote tena kwenda kumweka pa agombane na injinia. Kwanza hana mgombea anayeshindana naye, sawa, yuko peke yake. Nilikuwa siuone ubora nani wa uchaguzi, nilikuwa kumwambia tu bwana, ongoza tena miaka 4 basi. Huwezi kuzunguka kupiga kampeni, unapiga kampeni na nani? Unagombea na nani? Na wewe uko peke yako.
Sawa mzee Magoma, mimi nimekusikia vizuri, nikushukuru sana kuungana nasi.
Ninashukuru bwana.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante.
Haya, asante.
Naam, ni mzee Juma Magoma nikizungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaelekea pale, yanaendelea pale ndani ya klabu ya Yanga, hasa ukiangalia kuna uchaguzi ambao unaelekea huko na Engineer Said anaonekana akichukua fomu, lakini kwa niaba yake wakimchukulia watu wengine. Jina langu naitwa Lugano Israel. Asante sana. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali. Mpaka wakati mwingine. Chao.